Speaking of upendo ambao umeuzungumzia, ambao umesema baadhi ya wanawake wanaokosa, nami niseme tu waende wakachukue darasa la upendo ama elimu ya upendo kutoka kwa Watanzania na wanachadema kwenda kwa makamu mwenyekiti wa chama chao wa kuitwa John Heche.
Imekuwaje?
Sema upendo.
Upendo, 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 upendo.
Wakongo tunasema bolingo. Kamila, katika maisha yako zote omba Mungu uweze kupendwa kama jinsi ambavyo John Heche anapendwa.
Imekuwaje? Wameenda kumsurprise, wameenda kumsalimia, wamefanyaje? Mbona unanipa
John Heche anapendwa.
na nani? Na wanawake?
Anapendwa na watu wa rika zote. Anapendwa na watu wa jinsia zote. Wanachadema ambao ni Watanzania. Tanzania wanamkubali, wanampenda sana. Paliibuka juzi kati hapa tuhuma za kumwelekea John Heche kwamba kuna fedha amekula, lakini watu hawakutaka kusikia lolote na waliweza kuwashukia vikali sana wale ambao waliweza kuibua hizo tuhuma. Uko naona, bila kutaka kujua kama ni kweli au si kweli, lakini wenyewe walishuka vikali. Walishusha na nyundo kali kwenda kwa wale wale ambao walikuwa wanafanyaje, wanatelemusha hizo tuhuma. Iwe ni viongozi, wanaharakati, wote walikutana na joto kuelekea kwa yale ambayo alikuwa ameyazungumza. Hakuishia hapo tu.
Okay.
Watu waliendelea kuonyesha upendo kwa Bwana John Heche, Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, na kusema kwamba sisi tuna amani, sisi tunataka aendelee kula hela zetu ambayo tunachanga. Yaani sisi tuko tayari achange aendelee kula, na kama vipi aweke namba, sisi tufanyaje, tuchange tena ili ale tena. Fikiria mtu ambaye yeye aliamua kuweka hizo tuhuma, anakuwa anajiweka katika nafasi gani, au anakuwa yuko katika hali gani hapo. Sikia pale yule ambaye anamwekea tuhuma, alafu watu wanasema hata kusikia lolote. In short ni kwamba Heche amefikia level ambayo yani chochote kile ambayo atafanya huko, naona watu hawana mpango wa kuweza kusikia. Omba Mungu akujalie upendo kama ambao Heche anaupata kutoka kwa watu wake.
The Bantu, The Bantu.